Tamasha la hili leo unakuwa la tatu. Wewe ndo msanii pekee wa muziki Tanzania. Umefanya show kwenye show ya Azam, Yanga na leo Simba. Kuna siri ya mafanikio ambayo wasanii wengine hawaijui?
No, kwanza niseme tu nashukuru kwa watoto waliofika leo, lakini watu wanatakiwa waelewe kitu kimoja. Kwamba mimi leo nimekuja hapa kwenye majukumu ya kazi yangu nikiwa kama balozi kabisa wa CRDB Bank. Ni kitu ambacho huwezi ukaenda nje na makubaliano. Lakini apart from that, mambo ya Simba na Yanga toka miaka nyuma ya wazee wetu ni watani wa jadi. Ndio maana unaweza kukuta nyumba moja wanakaa Simba Yanga, unakuta familia moja mwanamke Simba mwanaume Yanga. Unaelewa sijui, mnaweza mnasoma sehemu moja, wengine Simba wengine Yanga. Ni swala la ushindani wa kimichezo. Sio kwamba wewe utakiwi, huyu simtaki, ukimwona umpige au mzomee au mfukuze. No, sisi ni familia, lakini kuna ushindani. Au sio bana? Kuna ushindani wa mpirani, lakini ukiacha hapo kuna maisha mengine ambayo ni sisi wote ni ndugu. Yaani hatuwezi kupigana eti kwamba ni vita. Ukiniona mimi huku nione kule inakuwa ni haiwezi, hai make sense. Au sio bana? Ndio maana hamna mtu anakatazwa kuwa shabiki wa timu gani. Au sio bana? Mimi leo hii nikiamua kuwa Simba hakuna mtu atanizuia. Umeelewa sijui? Nilikuwa Azam kuna mtu alinizuia? Nikawa Yanga kuna mtu ananizuia? Kwa hiyo kinachokuja kutokea ni kwamba watu wajue katika nchi yenye amani na yenye upendo ni Tanzania. Unanielewa sijui? Mkurugenzi wa CRDB Bank, au sio bana? Unaweza kukuta ni Yanga lakini leo anafanya shughuli ya Simba. So hii ni maana halisi ya amani na upendo. Hali halisi ya amani na upendo ndio hichi kitu ambacho tunakifanya.
Na ambacho tumekiona sasa, wewe mpaka sasa watu hawajui wewe upande wako ni upi. Kama Mtanzania una shabiki timu yote hapa?
Yeah, kwa saizi nisikufiche, mimi ni Yanga.
Kwa sababu inafanya vizuri ama ni Yanga tokea mwanzo?
Sasa hiyo huwezi kunipangia. Kwani wewe timu gani?
Huyu mimi sina timu, mwandishi.
Unaona? Hawezi sema.
Sasa tunataka tusikie kitu kimoja. Tunataka tuone kiwanda cha mziki kinazidi kwenda kwenye eneo la juu sana. Sasa hivi kuna doti ya kiwanda cha mziki na kiwanda cha michezo. Hii ina athari gani hasi ama bora kwa ukuaji wa sanaa ya mziki? Kuwaona wasanii wako kwenye majukwaa ya mpira na ngoma nagwa.
Ni kitu kizuri kwa sababu yote ni sanaa. Umeelewa? Muziki ukifanikiwa, mpira ukifanikiwa, yote ni sanaa. Yeah.
Na ambacho nataka nikijue, sawa. Tayari leo kulikuwa kuna Simba, alafu hapa kuna Chui, alafu hapa kuna Tembo. Ilisumbua watu hii. Hebu nitafsirie kidogo.
Yeah, unapoambiwa Simba ni Simba Sports Club, unapoambiwa Tembo ni CRDB Bank, unapoambiwa ni Chui ni Chui wa CRDB Bank.
Ambaye ni RAYVANNY.
Of course.
Vipi na wewe utakaa kwenye trending number 1 kwa muda gani? Tayari ishatolewa hadi dakika mkubwa.
Sasa hiyo ndugu yangu mambo ya trending tena. Mimi siruki siangalii mambo ya kutrend, mimi naangalia maisha yangu.
Au sio? Umetoa kionjo cha ngoma yako mpya hapa. Ukitaka raha kulewa lewa kwa watu ambao wanawadai watu nini? Ni ishakuwa release content, release track ama bado?
Bana, tushaongea sana. Nashukuru sana uwepo wenu. Wanangu wamekuja kutembea, wamekuja kwenye show, wameshakaa juani, acha niwape hela ya maji.
Bwana.